Atayabadili mabaya na kuwa mema. Nitamuhimidi Mungu wa Israeli. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe makosa yetu sisi, atayabadili na kuwa mema. Nitamuhimidi Mungu wa. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe makosa yetu sisi, atayabadili mabaya na kuwa mema. Nitamuhimidi Mungu wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Nakutakia amani ya Yesu Kristo. Mungu akutendee mema asubuhi ya leo. Tutasoma mara moja kitabu ya Wagalatia sura zake 5 mstari wa 22. Sura 5 ya Wagalatia 22. Wagalatia sura 5 mstari wake wa 22. Tuisome katika jina la Yesu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni neno la Mungu. Amen. Tunda la Roho. Nilijiuliza juu ya nini waliandika tunda, hawakuandika matunda. Sijui kama kwa mtu atanisaidia juu ya nini pale. Pime tia na wewe macho pale. Swahili ya Kongo inasema matunda, juu ziko kenda. Mzanzibari anaminimize, anasema lakini tunda la Roho. Kisha anaenda anatia virigili. Anaenda anatia virigili. Tunda la Roho. Tulianza kuzungumza siku ya 4 juu ya hekima ya Mungu, lakini tukasema Mungu mbele. Na tukasema kwamba katika hekima ya Mungu amefanya vitu vyote, na katika bustani ya Edeni aliwekamo miti ambayo ilikuwa na matunda ambayo inastahili kula. Lakini pia kulikuwa miti ambayo haikukuwa na matunda na majani yake haiko ya kukula, ni kuitazama tu unafurahi na inatosha. Na hiyo yote ni katika hekima za Mungu. Lakini katika mwezi uliopita tulikuwa tukitafakari sana juu ya Pentekoste, na tukasema juu ya kuzaliwa kwa kanisa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amen. So, mwanzilishi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Kanisa imezaliwa ni wakati Pentekoste imewajia watu, nao walipojazwa na huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu alituahidi kwamba atatuachia usaidizi mwingine. Anasema sitawaacha yatima, ninaenda kwa Baba, lakini nitamtuma msaidizi mwingine. Mandaa yake anaona inaisha, lakini anasema mandaa ya Roho Mtakatifu ayo haina ukomo mpaka mwisho wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mandaa ya Roho Mtakatifu ndani ya waamini ni ya maisha yote, ni ya siku zote. Roho Mtakatifu iko permanent. Lakini ukimtafuta usiku utamkutana iko macho. Haleluya. Ukimtafuta mchana utamkutana iko macho.
Ukienda hata mpori utamkutana iko maji, ukiwa ndani ya bahari iko pale mzoruba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye anasema mtapopita katika maji mengi haitawagharikisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kwamba unaweza kupita mtampete na unakata tamaa, lakini Roho iko preza pale pembeni yako kukutia nguvu. Anasema mjapopita katika moto, na hiyo moto haitawagusa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya tano tulikuwa tunasema juu ya hii matunda, na tukagusia sana juu ya tunda ya wema, utu wema. Na tukasema kwamba hii tunda iko parmi ya matunda kenda pale, ni tunda ya tano. Tukasema hii wema njo inabeba identite ya mtu. Hii njo inabeba ushuhuda wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba wanaweza kumshuhudia mtu kama ni mrembo, lakini mara nyingi kinachoongea sana kwa maisha ya mtu ni utu wema. Amen. Utu wema ni kwamba wema haiozi. Unaweza kufanya wema, unafikiri inapita, lakini hiyo wema ni kama hakiba. Bwana Yesu asifiwe. Wema ni kama hakiba ambayo inaweza kuongea baada yako au wakati wako. Amen. Amen. Na wakati tunaenda kumzika mtu, nasikia kwa watu wanasema kumbe fulani naye alikuwa anamjua fulani. Ukiangalia anamjua kwa nini? Yawezekana tu hakuna tabi yenye alishamfanyia, lakini ameshapata ushuhuda kama ni mtu mwema. Nilisema kwamba wale wanaoomba kazi hawamalize kuandika CV yao bila kutia hata mwema jina matatu pale chini yenye uko nayo siri kwamba inaweza kukushuhudia wema. Amen. Na sasa unalomba kazi basi unaandika barua, wanakuulizaka nani anakujua? Unatia pale, sasa mimi najua tu. Wakiuliza chubaka juu yangu, wewe ongeza. Ha? Ongeza. Wakiuliza bonere juu yangu, ongeza basi. Mais est-ce kama unajua mtu anaweza kutetea mbaya, hamkule we naye, hamuongee naye vizuri, unaweza mtie personne de contact kwa reference yako, sasa mjirefere kwa fulani juu yangu. Papa Joe, iko unaweza ambia mtu mwenyewe najua akikuona anatema chini. Sasa uko talomba kazi unasema muulize fulani ananiua vizuri. Kwa nini tutie wa personne de contact, personne de référence? Ni kwa sababu una uhakika anakujua, lakini pia hana hitilafu juu yako, anaweza kukutetea kwa wema. Lakini hiyo wema ni kazi. Kusudi wema yako iongee maisha ya mtu, kuna kitu umegharamia, kuko prix à payer yenye inabidi ijiagrave moyo wa mtu akitembea na kuwa anawaza, oh, fulani amenifanyia mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tukasema juu ya ndugu moja ambaye alikuwa mwema kwa mtu, kwa shefu wake. Huyu ndugu alikuwa sawa escort wa patron wake, lakini patron wake alikuwa muwindaji. Alikuwa anawinda manyama, anawinda, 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 wanaenda wakafika periode ya kipwa, wakaanza kosa. Sasa wanaenda mpori, wanakosa nyama, huyu shefu ananungunika. Ule ndugu alikuwa mwema kwa shefu wake, namwambia shefu wangu, usinungunike, Mungu hafanyake vya mbaya. Ndio mwenzako, Mungu hafanyake vya mbaya. Shefu wangu usinungunike.
Enda tena mpori, wanawinda, wanatega tena, wanaswata. Sasa shefu kwa anungunika tena, anamwambia baba, Mungu hafanyake vya mbaya. Mwambia kweli kabisa, we jina lako ndio Mungu hafanyake vya mbaya. Anamtandika kofi. Mara siku moja wanaenda mpori, mtego walikuwa wanatega kutana, haikunasa hata na kitu. Kusema waitege vizuri, ikanasa kidole ya shefu na ikakikata mara moja. Sasa ule ndugu alikuwa mwema, akagusa shefu wake kumabega, papa usilie, Mungu hafanyake vya mbaya. Hata ndio Mungu hafanyake vya mbaya. Kidole inaenda, wewe niambie Mungu hafanyake vya mbaya. Shefu akasema mara mimi naona una exaggerate, twende mimi na wewe wapi prison. Akambeba akamfungisha mprison. Sasa shefu yuko anamlaga balisha mfungo. Asema papa uende bie, Mungu hafanyake vya mbaya. Anaenda. Wakati anafika mpori yeye pekee, anakutana wajambazi mle mpori. Ndio wajambazi wameambiwa watafute mtu ambaye watatoa kafara. Ni watasacrifice. Wakamunasa, wakamshika. Wanatampeleka kwa ile mizimu yenye watuma mtu. Sasa condition ya kizimu haiwezi kupokea sacrifice ya kilema. Sasa inanusa, inasikia kidole haiko. Inarudisha, inasema, unirudishie mbio. Njoo ule papa alirudia mbio. Mungu hafanyake vya mbaya. Mungu hafanyake vya mbaya. Mungu hafanyake vya mbaya. Hakupita hata kwa direct na prison. Papa, Mungu hafanyake vya mbaya. Ungali. Ase ndio papa niko humu. Ase mimi napona. Ase bakufunguli, akalipa gharama yote, wakamfungula, akarudia naye kunyuma, iko anamwambia Mungu hafanyake vya mbaya. Ase juu ya nini papa? Ase sultani nibeba njoo walinikutana kidole hakiko, njoo waliniacha, njoo nikakumbuka hadithi yako ya Mungu hafanyake vya mbaya. Njoo tena akarudia, sasa kweli papa Mungu hafanyake vya mbaya. Sasa juu ile kunifunga haikuwa wewe, ilikuwa ni Mungu aliokaziona kaunitukie niende mprizo, siku utakuwa mpori, bakitaka kunasa bakutane hatuko mimi na wewe. Juu bangekukosa wanakutana wana aueneze vidole, na mimi vyangu vilikuwa vinaenea, mimi ndio ningekuwa sadaka. Wakakumbatiana wakaanza sema Mungu hafanyake vya mbaya. Matunda ya Roho, tunda ya Roho. Tuache hii tunda ya wema, tuanze kwa ile tunda ya kwanza. Nilisema kwamba asubuhi ya leo tuzungumze na kusema kwamba hii matunda ni kipimo ya maisha ya Ukristo. Hii matunda ni kipimo ya maisha ya kanisa. Hii matunda ni kitu ya kupima temperature yako, kujua kama je unasimama au hausimami. Amen. Tunda la kwanza linaitwa upendo. Upendo. Upendo ni tabia ya Mungu, na ni Mungu ambaye ameanzisha kutupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno upendo linatoka katika neno la Kigiriki ambalo linaitwa agape, yani upendo wa kimungu, tofauti na upendo ya watu ambao ni upendo una mizizi, una shina, uko unatokea kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikutana kwamba kuna karaktere mbili za upendo. Biblia inazungumza juu ya aina mbili ya upendo. Inasema upendo wa kwanza, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inarudia upendo wa ya pili, inasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Nilikuta tabia za upendo. Tabia za upendo. Mtu mmoja atusomee Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora sura 8 mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora sura 8 mstari wa 6. Mwenye amepata atusomee pale.
8 mstari wa 6.
Ndiyo.
Unitie kama muhuri juu ya moyo wako.
Unitie kama muhuri. Unajua muhuri ni kashe.
Kama wanapiga kashe, ile makashe elektriki wakiibandika haiwezi kuondoka. Unitie kama muhuri moyoni mwako.
kama muhuri juu ya mkono wako.
Lakini pia kumkono yako unitie kama muhuri. Kama unaona matatuaje, iko sawa vile ile alama ya tatuaje watu wanamchapa, hakuna vile ndege. Manake mwenye atamuona anakuwa anajua kama huyu ni sani pomba. Twende.
Kwani mapendo yana nguvu kama mauti,
Mapendo yana nguvu kama mauti,
haizidi, ni kali kama kaburi.
lakini iko kali kama kaburi, haitapikaki. Amen. Achia pale. Tabia ya kwanza ya upendo ina nguvu. Amen. Na tukiikala mimi na wewe utafikiri tu, utaona kwamba upendo inakuwa na nguvu. Na nikirudisha dhamiri zako, ufikirie kidogo juu ya mtu mwenye unampenda. Pima wazo kidogo juu ya mtu mwenye unampenda. Tuone kama ni nguvu ndio zinatuma unampenda. Nikwachie tu dakika kidogo tu, tano kidogo. Vile fikiria juu ya mtu ambaye unampenda. Utakutana ni nguvu ndio zinapuse ukubali kuacha vyote, kuacha jamaa. Haleluya! Upendo una nguvu kama mauti. Juu ya nini Biblia inajirefere kwamba upendo una nguvu kama mauti? Mauti haikuwake na huruma. Ndio sina upendo nayo kama inapenda inakuwaka nguvu uiondoe. Mauti kama inakuya na kuyaka haiangali yake ase huyu mtu njoo mwenyewe anategemea mjamaa. Kama inataa beba inabebaka tu. Sikia vraiment huyu njoo angepasha kufa. Sikia vraiment kifo yeye ilikuya na iko na force yake na ni kuarashe. Lakini unasema ase iko makali sana kama kaburi. Kaburi ikishameza na inameza haitatapika. Mpaka unaozea mule, mpaka unaishi. Njoo upendo ile. Degree ya upendo iko kubwa sana. Iko na nguvu kuatire. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Upendo inaatiraka, inakokotaka kama wavu. File penye wanatega samba zao wanajua, mwenye anatupaka file mubahari, ile file inakokotaka vyote vyenye nanasi. Na miwa ile malemilemi ya miwa yenyewe walitupa inaleta, na masashe inaleta vyote mesena beba inchi kavu inaanza tirie sambazana ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upendo hiki. Ningetamani wapo ningesomee wa Korinto. Uone karakteristiki za upendo. Wakorinto wa kwanza 13:1. Sasa uende kwa ile 4 tu. Na wewe mwenyewe unaweza soma pale kwa ile ya kwanza hadi 4, lakini tuanzie kwa ile ya 4 mstari wa 4. Taona mambo 15, 11 ambaye anatembea na upendo.
13:4.
13 ya Wakorinto wa kwanza 4 yake inasema
Mapendo yanavumilia,
mapendo yanavumilia.
ni upole.
Ile mapendo inakuwaka na upole.
Mapendo hayajui uwivu.
Ile mapendo haikuwake na wivu.
Mapendo hayajisifu,
Mapendo haikuwake ya kujitapa,
hayajivuni,
haijivuni.
hayakosi kuwa na adabu,
Mapendo kwenye iko adabu haiwezi kosekana pale.
hayatafuti maneno yake,
Haitafuti faida zako wewe peke, intérêt personnel hapana.
hayakasiriki mbio,
Inakuwaka nyepesi kuepuka isikasirike mbio.
hayahesabu mabaya,
Haikuwake na calculatrice ya kuanza hesabu mabaya.
hayafurahi kwa uzalimu,
Haifurahi yake mapato ya udhalimu.
lakini yanafurahi pamoja na kweli.
Inakuwake inafurahi pamoja na kweli.
7.
Saba,
Yanamuhimidi maneno yote,
inahimidi maneno yote,
yanaamini maneno yote,
inaamini maneno yote,
yanatumaini maneno yote,
inatumaini maneno yote,
yanavumilia maneno yote.
inavumilia maneno yote.
Mapendo hayapunguki hata kidogo,
Mapendo haipunguki hata senti ndogo.
lakini Ikiwa unabii unaondoshwa.
Ndiyo, achia pale.
Amen.
Pale kwa ile ya mwisho haipungui hata kidogo. Maneno 11 ambayo inasindikiza upendo. Hii ni tunda, lakini nayo iko na mambo inaisindikiza. Bwana Yesu asifiwe. Ya upendo iko sawa vile ni komanda mwenye hatembee yeye peke, iko na baescorte zaidi ya 11. Manake tungempatia grade ya general, ndio anatembeaka na baescorte 12. General kwenye iko anakuwa na baescorte 12 wenyewe wanamchunga. So upendo ni tunda kabambi yenye natuambia tumupende Bwana Mungu, tupende na jirani. Kisha inarudia maisha ya kawaida, inasema upendo inavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako tuvumiliane. Mtingize tu kidogo, mwambie siku hata uambie, lakini ni juu ya uvumilivu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tukisema hili neno ninampatia Rahabu rezo. Rahabu alikuwa kahaba mwenye iko reshete mjamaya, ametupiliwa na bandugu, anaenda jipangia kanyumba kake, anabakia. Wapelelezi wanakuja kutoka mwinchi yao, wanakuja peleleza, wanaingia kwa Rahabu, so tuambie utufiche. Wakagundua kama wapelelezi wako mwinchi, wakaanza mtafuta utafutisha wale watu. Rahabu akabafanyia ukingo, akawaficha, akawatorokesha mudirisha. Tu anasema nyumba ya Rahabu ilikuwa kwa kibambazi, maana unaweza anguka mwa ile nyumba ya Rahabu na angukia nje ya lupango. Ile mji ilikuwa inazungukwa na kuta, na Rahabu ndio kwenye nyumba yake iko. Sasa anapokea wapelelezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wale wapelelezi sana wasove, hawakuwakamata, wakasema hatuwezi enda hivi, lazima tutembee na kitu ya reconnaissance. Lakini Rahabu alikuwa na utambuzi, asa akatambua kama watu viko na nguvu na viko na Mungu, kesho watakuwa watu wanaweza kamata hii mji, acha nifanye nao urafiki. Akajiunga nao, akamwambia lakini na mimi nabasove hivi, mimi nabasove na nyinyi mtanifanyia nini? Bakamulapia, bakamwekea kiapo, akamwambia kama Mungu aishivyo hivi tunaenda tutakuwa reconnaissance kwa. Haleluya. Mimi mwenzako usipoteze reconnaissance maisha. Tunatoka mbali, usipotezake reconnaissance. Kuna mtu ambaye amekuvumilia, usipoteze reconnaissance. Kuna mtu ambaye alichangia tu umalize masomo, usipoteze reconnaissance. Kuna mtu alishachangia hata kulipapa ile wakati ulikuwa unatia kama makamba, usipoteze. Ile wakati ulikuwa na moko Yohane ya kapantalo kamoya au kashipe kamoya, kuna mtu aliweza kauzisha hata kuku yake. Tingiza mwenzake wako, usimwambie usisahau mbili. Bwana Yesu asifiwe. Asa wakamlapia Rahabu, wakamwambia ni kweli tunaondoka, lakini tuna uhakika kwamba Yeriko tutaimiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama tutaimiliki, tunaweka kiapo, tutakuwa reconnaissant kwa hii haki tumefanya, tutakumbuka daima na wewe tutakusovea. Akamwambia msinisovee mimi peke, mnisovee na jamaa yangu yote. Haleluya, haleluya. Niko naangalia ile siku yenyewe wamekamata Yeriko. Walikuwa walimpatia consigne, wanamwambia ukamate nyumba yako kweti yako kitambara ya rushi, ni alama ya damu. Weka kitambara ya rushi yenyewe tuambie. Sasa tunakamata mji, tutaifanyia security kusudi basi ibomole juu tunakuya na mission ya kudetruire kila kitu. Sasa utie alama, ukisahau ile alama basi kulwako. Sasa yeye iko na consigne, bandugu yake habana consigne. Ukisoma kitabu ya Yoshua, Mungu iko anashauria Waisraeli, anawaambia mtakapokamata Yeriko mtamuokoa Rahabu kama mlivyomwapia, lakini ufanye hange msioe mabinti ya kwabo Rahabu, basije wakawafundishe kuabudu miungu mingine. Lakini juu ya mapendo ya Rahabu na namna alikuwa anapenda jamaa yake, hakukuwa ranking, hakujali aseme bandugu yangu walinitupaka, Alipitisha tangazo, anawaambia, "E Bwana, nchi inaenda, lakini kwenye kuko cité de refuge ni kwangu mi Rahabu." Mimi najiimagine bandugu yake wote kwa sababu nikamatiana kanjo kusentiri. Twende kwa Rahabu, twende kwa Rahabu, twende kwa Rahabu. Hawakujali tena kama walimkatalaka. Twende kwa Rahabu. Hawakujua kama walikuwa walishamshimanga. Twende kwa Rahabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usipoteze mbegu ya upendo. Au upendo hauhesabu mabaya. Upendo unavumilia, upendo inachukulia. Tushangilie uwezo wa Bwana. Mwambie Mungu, nijaze neema ya upendo. Upendo ina nguvu ya kuvumilia, ina nguvu ya kusupporter macaractères zenye wengine hawangevumilia, wewe unazivumilia. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wa kanisa, kipimo ya kanisa ni kuimarisha hii. Maana Biblia inasema kinyume ya upendo, inasema siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, upendo ya wengi itapoa. Mungu atuonee huruma. Mungu atukumbuke. Shetani anapiganisha kila leo, shetani anagombanisha kila leo, amalize hii tunda, amalize. Najua wale wanachuma matunda wanasema tunda moya ikioza sawa vile matomate, aseme ikioza inaozeshaka zingine. Nasema usiweke yenye naoza. Alafu upendo ikiisha, hizi zingine kenda hapa zenye zinaifuata zinaenda zinakufa moya moya. Amen. Tia macho pale uone kwa ile kitabu ya Wagalatia. Tia macho tu pale Biblia yako. Kuko matunda mnane ingine inafuata ile ya upendo. Na hiyo iko na nguvu kanisani. Na hiyo iko na nguvu maisha yako. Nani amepata apime kurudilia? Wagalatia 5:20. Tunda la Roho ni twende ya pili inasema. Ya pili ni nini? Ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ikikufa, furaha haina nafasi. Kile kinatuma mtu achangamke ni alama ya affection. Namna gani unamjali inamfanya afurahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ni recommandation ya Mungu ambayo Yesu mwenyewe kwa anasema furahini siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu na ijulikane na watu wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Furahini siku zote. Msifikiri Yesu alikuwa mjinga kujua kwamba ataambia watu wafurahi na anasahau kama kuko misukosuko. Alikuwa anajua. Alikuwa anajua kama kuna nyakati za misukosuko. Na anarecommend watu, anawaambia bandugu, vyenye vitawasaidia mapendo idumu ni furaha tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya nini mama mzazi akizala mtoto anampanga jina ya furaha? Nani ndio furaha huko atuambie wakati alizaliwa juu ya nini walimpanga ile jina? Preza? Ha? Kwa furaha watuambie walikupanga ile jina ya furaha juu ya nini? Kwa furaha wawili viko pale. Hamkuwaka? Hamkuuliza wazazi? Juu ya nini wanapanga mtoto aseje yeye ndio msafiri? Manake wazazi walikuwa msafari. Kupanga jina ya furaha ni kwamba waliona kama utakontribuer kuleta furaha kwa jamaa. Biko wanatabiri, aseme mtoto mumashi ndio anatajishesa. Sasa yeye mtoto ndio atatuchekesha huyu. Haleluya. Tunakutana mtoto anakuwa tu wa kufurahi furahi. Ah, jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mama mwingine bwanake akamwacha. Akamwachia watoto na ni babebe. Mtoto mmoja akampanga jina sasa yeye ndio si kitu. Mtoto wangu ufie jina lake si kitu. Kazalo wa pili, naye bwana akajiendea mwenyewe akaenda bakia kule akamwambia sisi uziki. Amepata. Mtoto wa kwanza ndio hata uende si kitu. Hata uniache siuziki. Na wale watoto walisufurile. Hiyo wale badada na kisi waliolewa hapo ndio kukutana maisha ndio wasiuziki tu. Anta force vitu si kitu.
Kuna majina mengine kujua kwa nini. Furahini siku zote. Tena nasema siku zote. Ulale njala unafurahi. Haleluya. Hauna kitu ufurahi. Ujitie moyo useme leo haliko bie, kesho vitakuwa bie. Leo sina kazi, kesho kazi iko. Shangilia uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana, ninatamani tunda la furaha likae ndani yangu. Hata ningepita katika changamoto, nifurahi siku zote. Hata ningepita katika dhoruba, nifurahi siku zote. Shangilia uwepo wa Bwana na kuitaka furaha. Furaha. Mwimbaji wa Zaburi anasema furaha yetu itabakia hata vyote vikitoweka. Furaha yetu itadumu. Haleluya! Furaha ni kitu kinaleta uponyaji wa mwili mzima. Mwili mzima. Kifuraha. Nisome sasa nasema roho inayochangamka ni dawa nzuri. Amen. Roho inayochangamka ni dawa nzuri. Wenzetu wazungu mmeendelea wanakuwa na siku za weekend. Alishatumika dile ndio vendredi, samedi anatembea aende atafute kwenye kuko maua afurahi. Wengine wanaenda koga na nashe kidogo. Amen. Niko atafuta nini? Furaha tu. Furaha jipe. Hakuna mwenye atakuletea furaha kama haiko wewe. Kiukweli asili ya wanadamu ni vivunja moyo. Lakini ukidumu ndani ya Yesu, sasa hivi ulishasikia unakwazika, unavunjika moyo, unaanza kujiambia moyo, Baba unipe furaha. Haleluya. Unaanza kujiambia Mungu hafanyake vya mbaya. Mungu hafanyake vya mbaya. Hata leo ulikuwa kama chungu, kesho inaweza kuwa nyama. Mungu hafanyake vya, unajipatia tu furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia moyo Bideka alikuwa njala sana. Periodi ya njala. Akaenda munyumba na alishakosa yenye atakula, akakalanga machenga ya unga. Kisha alishaikalanga akatia na chumvi. Kisha akatia mposhi. Kenda anatia mkinywa. Hayo tu ndio mbaya. Hayo tu ndio niko kula machenga ya unga. Hayo tu ndio. Anajiimagine sasa vile kwa kula kalanga. Mekumbe ni machenga ya nini? Furaha inaweza kukufanya uwe na maisha marefu. Furaha inaweza kukufanya ifukuze magonjwa ndani yako. Kuna magonjwa mengine inatokea tu ya ukosefu wa nini? Ukiuliza waganga watakwambia tansio mara mingi inakuja juu ya nini? Na stress. Na sawa, nataka kuambia ujitunze stress. Mganga unaambia watu hivi, ujipe raha. Fanya nataka sport kadogo, kwa nijichangamsha. Ingia hata mchumba unaanza kugeuka. Mungu nipe furaha. Furaha yangu itabakia hata vyote. Unafanya sport mchumba uko naomba Baba nikumbuke na mie kesho. Haleluya! Unakimbiza ile, unachangamsha mwili wako na roho yako inachangamka, na ni pale mifupa inachangamka na damu inatembea, mwili inapata amani na njoo yasho inatoka. Na njoo yasho ina estoma za mingi zimezaliwa juu ya mawazo. Haiko magonjwa, haiko mapwazo, mezingine tu ni mawazo tu. Kwa nawaza kama hivi itakuwa kama hivi itaishaka. Unaweza kukutana mtu ashakuwa na estoma. Lakini tangazo la mchana wa leo, achia Roho Mtakatifu nafasi akupe tunda la Roho, yani furaha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha kama iko inatuvusha mipaka ingine ya maisha. Furaha kama iko na ndio kwenye baraka zinakuwaka. Kweli kabisa, watu ambao wameitunza furaha wanapataka baraka. Lakini nilihesabu kwamba furaha na upendo ndio vina fursa nguvu ya msamaha. Kumsamehe mwingine haikuwa kawaida. Unakuwa unasikia upendo iko inarudi. Alishakukosea unasikia unatitimia. Unasema, lakini una ile mtu. Sasa unapata ile image, anaweza kupungukiwa. Sasa unapata ile image, hayuwe vile alifanya. Na mara moja mapendo inafanya inarudi na furaha juu yake tena, unasikia inakuja. Tena utanaka watu walikoseana, Lakini kesho unawakutana yuko fasi moja.
Asante Bwana.
Juu ya nini? Haiko juu ya nguvu yao, ni upendo tu. Kweli kabisa ni upendo tu. Mungu akujalie neema, upendo na furaha vidumu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nilijifunza sana namna Yusufu alijisikia kumeza na bandugu yake wiko wanakula. Watu wenye walimpitisha mwa vile vyote. Mshimu kwanza wanamuuzisha kwa Potifa. Kwa Potifa hana amani, njoo ule uprisodeza. Meperiodi ya njala wanaenda kwa tafuta chakula. Hawajui wanaenda wapi. Wanaenda kukutana kubiro kwenye biko apiga hodi kubiro ya Yusufu. Na waangalia anasema, huyu anapaswa kuwa Rubeni huyu. Huyu ni Yuda huyu tu. Sasa ni Yakobo huyu naye. Sasa ana sasa bagara wenyewe walikalaka bananiuzisha kabisa. Sasa akajikamufle kwanza, akajificha. Akajigeuza, akaanza matombokee. Sasa nyinyi mko wapelelezi mwenyewe. Sasa hapana, njala tu. Sasa kwanza mko wangapi mwenu? Mnakuwa wangapi? Sasa tulikuwa 12. Sasa mmoja. Sasa wakaanza kuna mkichwa kusema sasa tulimuozeshaka. Sasa na wa pili njoo iko na papa kule kunyumba, njoo Ruben. Hapana Ruben. Nani Benjamin? Ah, iko kule. Sasa sawa. Kusudi mpate chakula hapa, mpaka mniletee Benjamin hapa. Ah, njoo condition. Hawajui kwa ongea na nani. Biblia inasema hawakumtambua. Kitabu ya Mwanzo 45. Ukisoma pale utakutana iko na degree namna aliikalaka nabo mpaka gisi akatosha machozi na hawayayua. Aseme kwa mwisho akajitambulisha, akawaambia msiuzike kwa kuniuzisha. Haiko nyinyi mliniuzishaka, ni Mungu ndiye alinipeleka mbele. Ile tampete mlinipitishakamo ilikuwa ni étudiant à l'école de Dieu, nilikuwa jomu masomo, mlikuwa mko mnaniforge. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna zoruba inapeleka kwenye neema. Haiko kila zoruba njo mapenzi ya wanadamu au ya watu, lakini kuna ingine ni somo la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akujalie neema, uwe na moyo ya Yusufu.
Amen.
Akawapenda ndugu zake, lakini akamwambia mwende mulete baba yenu na ule Rubeni mulete.
Hallelujah.
Akamwambia hapana, Rubeni, Benjamin. Mulete na Benjamin naye njoo mpate chakula. Wakaenda wakamleta, akawapatia eneo moja na akaambia mfalme, hapa ni ndugu yangu. Akawapatia kwenye watajenga na kwenye watafugia mifugo yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudia tu kidogo, ingekuwa wewe. Rudia tu kidogo, ingekuwa wewe njoo Yusufu. Kisha wale bandugu bakuye pale bakutane kwenye ulikimbia. Waza tu kidogo. Haiko vyepesi. Ni Roho Mtakatifu tu mpaka tuwezeshe.
Amen.
Amen. Na ndio maana Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa maisha yetu. Roho Mtakatifu ndio anatusaidia kutunza hii matunda. Kama tungeenda kutunda ya kufuata, inasema juu ya amani. Ile njoo tusiseme amani imekosa fasi yote. Juzi waliingilia mtu mmoja pale ku antene ya Kabasha. Baba alienda kopesha makuta $200 bambebi ya makudao. Kama ko benye waliona kisi kwa mpatia hazo. Selfie kama angalia mchumba yake ndio aliingia ya kwanza. Tupatie ile deni. Ni babake na dada yetu mwenyewe tunaingia nayo pale kwa antene ya Kabasha. Kalomba makuta zote wakabeba. Tuko tunaketi mnyumba ma 23h tunasikia wanaume kwa wanapita kwa mlango pale kwetu. Anapita kwa anasema tu. Tukaambiana na mwenzetu tulikuwa tunakesha naye asema watu yuko suspect. Ulipita tu 15 minutes. Mwaveni pale City Ndosho. Masasi pa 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 pa. Kuna kijana mmoja alikufa pale. Amani itoke wapi? Watu leo walikuwa wanakuazana tu kidogo hivi tu. Amani inaruka. Bandugu, tuitafute amani, iko tu kwa Yesu. Amani yetu iko tu wapi? Na Yesu anasema tunda la Roho ni kuwa na amani, kujiumbia amani juu alijua kama itafika wakati yenye amani haiko, watu wako wana contribute ya amani imeshindikana, wametafuta doa e doa de doa Bwana Yesu asifiwe. Kuna tunda lingine pale chini inaitwa uvumilivu. Kuna tunda uvumilivu na kuna tabia ya uvumilivu. Kuna tunda uvumilivu na tabia ya uvumilivu. Pale kwa Wakorintho 12 kunasema tabia za upendo ni kuvumilia. Lakini huku sasa uvumilivu anaenda kuwa chef. Chef kabambi. Na hii uvumilivu ndio inatuma watu wengi wangali wanatenire maisha. Lakini kama ungehesabu vyenyewe uko unapita, haiko vyepesi. Haiko vyepesi. Na mtu mmoja alikuja yuko analia. Sasa mimi nataka enda jiua. Anataka jiua, senti nishatafuta hata dawa yenye naweza nimalize sasa. Sasa probleme gani? Aseme hata. Aseme papa, mimi nalogota telefoni ya bibi yangu. Sasa mimi naangalia hapo, mimi nakutana na mwanaume mwingine kwa anamuuliza swali mtoto wake yuko wapi? Ndio mtoto wetu wa kwanza. Sasa yule mtoto wangu yuko wapi anaendelea yeye? Sasa niko nawaza kama nitakuwa mtu wangu. Sasa ukiona baba yake sisi nilitosha makuta niko anaenda lipia yule mtoto hii mwaka yote. Hana hata na deni. Na nimuzie makomple. Na mtu mwingine kwa anauliza message aseme ule mtoto wetu yuko wapi? Nikamwambia papa leo waka yeye. Asema ilikuwa kama ya problemu ya mimba, wakaniletea kama ina kinguvu. Ndio vile wazazi yake wakaniforce sasa mimba hauamini kama ilikuwa yake. Oh, akasema sema si sasa leo ndio niko naelewa kama iko saa haikuwaka. Ndio baba akasema mimi nitaenda jitupa kwa ile bahari. Tukamkamata kamata, tukamtuliza tuliza, tukamwombea Mungu. Mwambie baba uvumilie, uvumilie. Uvumilie, uvumilie. Na mroho niko sasa natoka hapa naenda jitupa. Lakini Mungu akamsaidia. Akaenda kwanza, akaenda akapotea juma mzima. Nyuma tuma nikasikia alisharudia kwake. Iko mwake na anapenda watoto yake wote. Na ule ule anampenda na leo iko mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwenzangu tuvumiliane. Tingiza kupatie mkono mwambie kweli kabisa tuvumiliane. Mwambie tuko mwili. Simama tuombe Mungu. Nina uzima wa milele, natumaini milima mbinguni nitaona Yesu Mwokozi kwa furaha mbinguni nitaona Yesu Mwokozi wangu. Ee Bwana Yesu unifunze kutumikia wewe wakati huu baki yote kwa mwendo wangu dunia ubaki yote kwa mwendo wangu dunia rohoni rohoni mwangu ni amani daima kwa furaha iongozwa Sikia kidogo, yawezekana tunda hili limezimika ndani yako na umesikia kama unaweza jitenga na watu yote. Sogea hapa tukuombee Mungu. Yawezekana kuna tunda yoyote ile ambayo imezimika na unasikia kweli kabisa hii tunda imekufa. Kuja hapa tukuombee nguvu kwa Mungu. Mwambie Baba uniwezeshe. E Bwana Yesu uni kweli Nasikia mchungaji atuongoze kutuombea kibali kwa Mungu tena.